Mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, twakuomba. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba. Tuombeane wote, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, twakuomba. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyo ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Ona, sasa watu watatu watapita hii side nyingine kwanza. Oya, oya. Watu watatu wakuje huku kwanza. Ingia katikati. Haya, mmoja hapo. Sasa mleteni.
Sogeni nyuma.
Msaidie huyo. Songeza juu. Songezeni juu.
Kwanza huko.
Hapo. Hapo iko sawa.
Sasa wachia nini? Sasa ongoza. Give commands now I want.
Sawa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo tunamsindikisha ndugu yetu John katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Tena nataka kusema asante sana Wakristo wetu. Asante kwa utulivu. Msijali nilichukua microphone kwa huyu baro kwa sababu ilikuwa hawakusema anasema neno. Walisema namna hiyo, walisema aseme jina. Si namna hiyo, wakasema jina. Na waneni wageni hapa hatuna mchezo, things must be right. Hapana kuja na kichwa yako hapa nini, not kwa Mkristo wangu. Chezea pande nyingine. Bora muone mimi nimekuja pap na saa yangu imefika, follow the protocol. If not, I will not entertain that. So
Chunga neti.
Haina shida.
Kama watu wanataka kupita wanasonga. Na wewe unapita.
Ona, shika huko na kona.
Chunga hizo mbao.
Ona, ishike tu meza yote hivyo. Bora ishike vizuri. Haya. Kanafasi tu hapo kidogo.
Enda.
Twende tu, twende tu hivyo wewe. Pole pole tu, pole pole tu. Pole pole tu twende.
Walimaliza walifunika. Walimaliza kufunika tu.
Sawa.